Kilichofanyika hakikuwa ungwana, kwa sababu sisi tuna nafasi kubwa kwenye jamii. Nafasi yetu sisi ni kioo cha jamii. Tuna nafasi ya kuielimisha jamii, tuna nafasi ya kuijenga jamii, hatuna nafasi ya kuibomoa jamii. Mitazamo yetu sisi katika kufanya sanaa ni kuwa na mitazamo chanya. Sasa kilichofanyika jana kwa Ebitoke na Yusufu Mlela na huyo mpenzi wake na Mlela mpya ni kwamba ni kitu ambacho niseme tu kwamba hakina tija wala hakina maslahi ndani ya industry, wala si industry tu, hata kizazi generation yetu, kwamba tunavyoona vitu kama vile hatujengi sana sana, tunabomoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba si kitendo cha kiungwana, wala si kitendo cha kufurahiwa, wala cha kuungwa mkono, wala cha kumpa mtu sifa kwamba kilichofanyika kile ni kitu cha sifa. Pana, ni kitu ambacho katika malezi na maadili ya Kitanzania si kitu kizuri kilichofanyika, kwa sababu tuna faragha sisi. Tuna faragha, tuna nafasi ya kukaa tukazungumza mambo yetu bila kuexpose kwenye vyombo vya habari na kuonyesha kwenye jamii. Kufanya vile sio umaarufu, sio kwamba umaridadi,